Mdogo wangu nimechoka.
Na mimi pia nimechoka ise.
Da, sijui yule jamaa tuliyompigia jobu sijui kama atatulipa.
Mimi mwenyewe yule jamaa namhofia. Kweli atatulipa kweli yule?
Ila mdogo wangu umekiona hicho chombo kilichopita hapa?
Ah, mkali huyu ndo anakufaa kaka. Inabidi uende umpange kaka.
Sawa, ngoja nijaribu kumfuata. Sasa mdogo wangu, naomba nilindie jembe hapo, narudi chapu.
Sawa kaka.
Sister. Wewe sister. Hem, simama hapo nikwambie. Mambo vipi sister?
Poa.
Uko poa sister?
Mimi niko poa, una shida gani?
Ah, sasa sister, mimi kilicho nifanya nikusimamishe hapa iko hivi. Mimi hapa nilikuwa nataka tujuane. Ah, mimi hapa naitwa James. Je, mwenzangu naitwa nani?
Ah, mi naitwa Angel. Alafu kaka, hapa nilipo nimechelewa, nataka kuwahi kwenda nyumbani. Alafu kaka, sema shida yako haraka, mi nawahi nyumbani.
Da, kumbe nakuchelewesha dadangu. Basi mimi nisipendi kwenda mbali. Kama nakuchelewesha, basi naomba namba yako ya simu.
Du, namba tena? Basi nipe nikuwekee.
Sawa, hii hapa.
Basi hii hapo utanitafuta.
Sawa, mengine tutaongea kwenye simu.
Haya, poa.
Haya, bye.
Ah.
Du. Kaka James naye amechelewa muda wote bado anatongoza. Sidhani kama atatoboa, lakini kwa shamba yake ule toboa 0% nampa kabisa. Du.
Ndugu wangu nimerudi. Lakini ninavyokuona kama vile umekasirika. Vipi, unaona nini?
Tatizo yako wewe unazingua. Sasa muda wote huo ulikuwa unafanya nini?
Tuachane na hayo mdogo wangu. Mimi hapa nilipo nataka nikupe story. Achana na mambo ya kununa nuna.
Ah, sawa. Sema stori yako tuwai twende kupika maana na njaa hapa.
Ila mdogo wangu, yule James kanipatia namba.
We, sema kweli.
Ndio kanipatia, lakini ile namba kama siamini vile, kama vile imepitishwa mjini vile.
Ah, hapo sasa ndo pagumu. Ila tukifika uje umjaribu kumpigia.
Sawa, yani tukifika nyumbani namtest.
Umpigie. Ila sasa hivi tuwai twende kupika.
Sawa, tuwai.
Haina shida. Jembe yako hii hapa.
Ah, asante.
Sasa mdogo wangu Kamugisha, ndio nimeshakuja sasa. Naomba uniambie ulichoniitia.
Kaka James, jana usiku hatujala usiku. Na mi hapa nilipo na njaa. Fanya mchongo wowote basi kaka tuweze kula.
Sawa. Ngoja niende kwanza shambani niangalie kama naweza kupata magimbi ili niweze kupika tuweze kupata mlo wa leo.
Sawa kaka, nakutegemea kaka yangu.
Sasa mdogo wangu Kamugisha, magimbi ndo haya hapa nimeshayaleta. Sasa inabidi ufate kisu na sufuria umenye tupate mlo wa leo.
Sawa kaka James.
Sasa hapa inabidi nifanye kitu mimi kama kaka, maana naona tutazidi kuwa kwenye hali ya umaskini hapa. Da. Sasa inabidi mdogo wangu akirudi nimwambie kuwa nimepata wazo la kwenda mjini, na nikishafika mjini nitapigana pigana huko nipate kazi, na nikishaipata hiyo kazi nipambane, afu nirudi nimchukue. Da. Basi. Sasa mdogo wangu Kamugisha,
Naam kaka James.
mimi nimepata wazo. Mimi naona haya maisha tukizidi kuwa hivi, tukizidi kuyaendesha namna hii, hatutofika mbali. Sasa mimi nimepata wazo, inabidi niende mjini nipige pige, nipigane pigane, nipate kazi yoyote ili niweze kuifanya, wala tutoke kwenye hali hii ya umaskini.
Kaka, mi kwangu hilo naona ni wazo nzuri sana, kwa sababu haya maisha du, tabidi ufanye hivyo kakaangu, na Mungu akutangulie huko uendako uweze kupata kazi. Na ukipata kazi kaka, usinisahau mi mdogo wako.
Mimi siwezi kukusahau kwa sababu mimi nakumbuka mbali wazazi wetu walituacha tukiwa watoto wadogo na tukapigana pigana na mpaka sasa hivi tumefika kwenye hali hii. Tupo kwa kweli tunapambana sana, na mimi nitajitahidi niende huko mjini, nikifika nitafute kazi, nikiipata narudi kukufuata.
Sawa kaka, Mungu akutangulie.
Sawa, baadaye baadaye inabidi nifue nguo zangu niweze kuelekea mjini. Haya, maisha yataenda vizuri.
Haina shida kaka. Mi naona hapa ungeanza kwanza uende ukoke moto ili tuweze kupika. Hapa niwe namalizia kumenya ili tuweze kupika. Fanya haraka haraka.
Sawa, ngoja kwanza niende nikakoke moto tupike tule.
Sawa kaka.
Haya.
Shogangu, karibu sana.
Asante. Asante.
Sasa uko utokako?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Niambie shogangu, mbona huonekani siku hizi?
Safi. Ah, mi nipo.
Jamani, la umekuja.
Eh, amna shoga yangu, nimekuja na umbea, umenikaba hapa.
Umekuja tu nikusuke shogangu. Hebu niambie shogangu.
Ngoja nikupe udugu wangu.
Ehe, niambie. Ehe.
Kuna mtu nimemuona, ni kijana lakini ukimwangalia, jamani, ni mchumba yupo yupo hivyo hivyo.
Ehe. Wewe umempenda lakini.
Mimi sijampenda lakini ndo hivyo. Alichukua namba yangu eti anataka kunitafuta kwenye simu, aniambia si kitu gani.
Ila shogangu, unasema ukweli.
Kweli.
Sasa shogangu, nikwambie kitu.
Mm.
Yaani wewe ukimwangalia si ni kijana bado?
Ni kijana.
Unajua usije ukapoteza bahati.
Hey!
Shogangu jamani. Hebu niambie.
Safi. Lakini mimi nitakuonyesha, nitamkuonyesha yule kijana. Utamuona.
Anapita pita mitaa hii.
Napita pita utamwangalia, utamuona.
Mkulima au
Ni mkulima yupo yupo alivyovaa sasa. Sema huyu naye.
jamani. Sasa nikwambie shogangu.
Mm.
Yaani kama ni mkulima, yaani ukute yani yale yalikuwa ni mavazi yake tu, alikuwa anatoka shambani.
Mm. Amna yule amna.
Alikuwa na jembe.
Eh. Mm.
Nitamwona tu kama ni mwenyeji wa mitaa hii, lakini jina lake amekuambia
Utamuona kwa. Aliniambia anaitwa James.
anaitwa James.
Eh. Eh.
Wewe acha bwana, James namfahamu.
Ni wa wapi sasa?
Namfahamu. Ni wa kule juu kule juu, sema tu babake mimi simjui. Ningekuwa namjua tu babake ningekwambia, lakini babake simjui.
Ah. Ah.
Lakini mimi nikianza kukumbuka kuna mwaka fulani hivi, yani kama miaka miwili iliyopita.
Mm. Mm. Mm.
Yani yule kaka sasa alipoteza wazazi wake, alimpoteza baba, akampoteza mama.
Ah.
Kwa hiyo sasa hivi ana ndugu zake tu, ndo ana ndugu zake, anaishi na ndugu zake.
Eh, ah.
Lakini yule kijana yani shoga yangu hana shida yoyote ile.
Mm.
Kwa hiyo yani wewe yani hata kama hukumtamani kimavazi yake au nini, lakini ukiwa unatafuta mchumba siku zote usiangalie kwamba huyu amevaa kivipi. Yani mara nyingi sisi waga wa mabinti tunaangaliaga tabia.
Mm.
Unaweza kumwangalia mtu ukamwangalia yani mavazi yake jinsi alivyovaa, lakini haujui kilichomo moyoni mwake.
Mm.
Kinachojenga familia ndugu yangu ni tabia, unasikia?
Hilo ni kweli.
Kwa hiyo yani wewe usimdharau, lakini hukumjibu vibaya.
Mm. Ah, mimi sikumjibu vibaya, mimi nilimwambia mi.
Sasa mdogo wangu, baki salama. Mimi naona namchelewesha bodaboda hapo. Ngoja niwahi.
Sawa kakangu.
Haya.
Basi sawa, kama hukumjibu vibaya haina shida shogangu.
Ah. Mm. Mm. Hamna shida, sijamjibu vibaya mie.
Haina tatizo shogangu, wewe kama hukumjibu vibaya.
Eh. Huyu nani ambaye anapiga? Namba ngeni?
Namba ngeni.
Si ni mwenyewe.
Basi pokea usikie.
Aya. Halo.
Hello.
Naambia.
Mambo vipi Angel?
Fresh tu.
Uko poa?
Niko poa nani?
Ah, mimi naitwa James.
Ah.
Ndio, nakumbuka nilikuwa nimeshajitambulisha pale.
Mi nakumbuka, lakini tatizo lako ni nini?
Ah, unajua pale Angel, mimi nilipokuona
Mm.
kwa kweli mimi moyo wangu umeshtuka, yaani nimetokea kukupenda.
Kunipenda kivipi sasa?
Ah, unajua mimi kama James
Mm.
sitaki Kezia mtoto mzuri. Mimi nataka nikuoe kabisa ukikubali.
Ah, haya hamna shida.
Umekubali kwa hiyo? Au
Eh.
asante Angel kwa kunikubalia.
Ai.
Kwa hiyo tutakutana wapi baadaye?
Nitakupa jibu baadaye.
Haya, poa, nalisubiria kwa hamu.
Ai.
Bye.
Haya poa.
Shoga.
Hey!
Kubali.
Jamani.
Kubali shogangu.
Huyu.
Kubali.
Tamwangalia, nitaangalia mimi.
Haina tatizo.
Haya mimi shoga yangu mimi naondoka.
Shoga yangu. Kwa kweli nashukuru sana.
Nataka unisindikize tena.
Haina tatizo shoga yangu.
Haya.
Twende.
Toa ulicho nacho.
Bro, sina chochote hapa, ndo nimetoka mjini.
Toa, unatokaje kijijini hauna hata 100?
Sina hata 100.
Hebu wewe unadharau. Toa ulicho nacho, pumbavu zako. Tulia.
Sina chochote brother.
Pumbavu zako. Unatokaje kijijini hauna hata 100?
Huyu jamaa mwenyewe sijui ni mshamba, sijui anatoka kijijini. Da, yaani anatoka kijijini na ana minguo minguo tu mingi, alafu ana na simu. Bei nimeiotea itanifaa. Nitaenda huku nipige bei, nipate chakula cha mchana, maisha yasonge. Da, alafu kumbe ana buku na mifunguo funguo hii vyote naviacha hapa. Ngoja niende.
Niambie.
Salama.
Mishe.
Safi mzima.
Mzima, unaenda wapi huko?
Mimi naelekea pale mbele.
Oh, ndugu yako yupo?
Ndugu yangu alisafiri, alisema eti anaenda mjini kutafuta kazi.
Anaenda kufanya kazi gani?
Hapo ndo sijui, maana aliniambia eti anaenda kuombaomba huko kazi, sijui kama atapata.
Mbona hajaniambia kwamba anaenda mjini?
Hilo sijui, lakini mimi nilikuwa nadhani amekuaga.
Oh, atarudi lini sasa?
Hapo ndo pagumu.
Oh.
Aliniambia eti akipata kazi atakuja. Sawa shemeji yangu.
Oh. Haya poa, mimi naelekea huko.
Haya, haina shida shemeji yangu.
Haya, nenda salama.